Lilikuwa limeandaliwa na Umoja wa Vijana wa Chadema, yaani Baraza la Vijana wa Chadema Taifa BAVICHA, ikiwashirikisha wanazuoni wetu na viongozi wetu wa kijamii, hususan mzee wetu Askofu Mwamakula na mwalimu wetu Daktari Lwaitama, mzee wetu wa chama ambaye vile vile ni kiongozi mwandamizi wa miaka mingi katika serikali na katika vyama vya siasa, Mzee Masinde, ambaye vile vile ni mojawapo ya wadhamini wa chama chetu kama mzee. Hawa waliombwa washiriki na viongozi na wanachama wa Chadema kadha wa kadha, ili washare experience yao kwa maeneo yao ya utaalamu, namna ambavyo katiba inaweza ikasaidia kuboresha mahusiano yetu kama taifa na namna katiba inaweza kuleta mahusiano mema na ushirikishwaji wa jamii yote katika mazingira ya kihuni kabisa kabisa. RPC wa mkoa huu wa Mwanza alizuia kongamano lile lisifanyike kinyume cha taratibu kabisa. Wakaenda wakawatia nguvuni wazee wetu hawa, wakawatia nguvuni sekretariati nzima ya BAVICHA Taifa, wakawatia nguvuni wanachama wetu na viongozi wengine wa BAVICHA akiwemo mwenyekiti wa chama mkoa wa Njombe, mama yetu Rose Maemba, na viongozi wengine kadha wa kadha wakakamatwa, wengine wakateswa, wengine wakatwezwa, wakarundikwa ndani. Jambo hili sisi kama Chadema, kama chama kikuu cha upinzani, tumelipokea kwa masikitiko makubwa sana. Na kauli za huyu kiongozi kipekee alidai kwamba ametumwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa kama amemtuma ama kumtuma, hilo kwangu si hoja. Hoja ni kwamba serikali hii ni ya Mama Samia Suluhu Hassan, serikali hii ni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hatua yoyote ama kosa lolote linalofanywa na watendaji wa serikali na rais achukue hatua ya kuwawajibisha, ndio linajenga uharamia kama huu kuendelea. Sisi kama chama tumepokea kwa nguvu na kwa mshtuko mkubwa sana tukio hili, na kipekee tumelipokea kwa hofu kubwa, kwa sababu tuliamini siasa za kukamiana, tuliamini siasa za kulipizana visasi, siasa za kudhalilishana, siasa za kupoka uhuru wetu, siasa za kupoka haki ya Watanzania zilipitwa na awamu ya tano. Tuliamini hivyo, na tumeona namna ambavyo viongozi wetu kadha wa kadha tuliokuwa tumeshtakiwa kwa makosa mbalimbali chini ya awamu ya tano yalikuwa ni makosa ya kubambikizwa ambayo mengi sasa hivi yanafutwa, lakini yanafutwa baada ya watu kutozwa gharama za ajabu, yanafutwa baada ya watu kusota magereza miaka kadhaa, na hakuna fidia yoyote inayotolewa kwa uonevu uliokuwa unafanyika. Kwa tuliamini awamu hii ya sita pengine inaweza ikawa na mtazamo tofauti wa kurejesha uhuru wa watu, haki za watu kukusanyika, haki za watu kujadili maisha yao, haki za watu kujadili kesho ya taifa lao. Lakini tumeona ghafla polisi inaanza kuzuia operation za Chadema. Wakati polisi wanazuia operation za Chadema, Chama cha Mapinduzi kikiongozwa na katibu mkuu wake ndugu Chongolo wanafanya mikutano ya hadhara, sio tu mikutano ya ndani. Hawa wanafanya mikutano ya hadhara maeneo mbalimbali ya nchi. Sasa hizi ni double standard ambazo sisi kama chama hatuwezi kuzikubali, na tuko tayari kuingia kwenye gharama yote ile kukataa ukandamizaji huu. Ndugu waandishi wa habari, Aprili 2 nilizungumza na taifa mwaka huu baada ya kifo cha rais wetu wa awamu ya tano hayati Magufuli, na nilieleza kwa kina namna ambavyo taifa hili limetaabishwa kwa miaka 5 Magufuli, na namna ambavyo unafiki wa sisi wa Tanzania umepeleka watawala wetu kuwa miungu wetu. Watu serikalini wanaumia wanakaa kimya, watu ndani ya CCM wanaumia wanakaa kimya, watu upinzani wanaumia, tunasema tunawekwa ndani, vyombo vya habari vinaumizwa vinakaa kimya, wakulima wanaumizwa wanakaa kimya. Na hili ndio tatizo sugu la nchi hii. Watu hawajajifunza kusimama wadai haki zao ili viongozi wetu waiheshimu jamii. Nikasema never and never again. Sisi kama chama kikuu cha upinzani tutaruhusu turudi enzi ya Magufuli Ya watu kukamatwa ovyo, kufunguliwa mashtaka ovyo, kufungwa ovyo, kupigwa ovyo, kuteswa ovyo, kuonewa ovyo. Nilipoongea kauli ile, niliongea kauli ile nikiwa na maana. Juzi kwa mara ya kwanza baada ya Mama Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, tunaona ule mchezo wa kukamata viongozi wa Chadema, tena kwa makumi ya watu walio wanachama wa Chadema na hata waliokuja kutoa elimu kwa watu wa Chadema, wote wanakamatwa. Jinai yao ni ipi? Sisi tulitii tukasema okay, hatutafanya mikutano ya hadhara mpaka wakati mwafaka tutafanya mikutano ya hadhara. Bado wanasema tusifanye mikutano ya hadhara, wao wanafanya mikutano ya hadhara. This is nonsense. Sasa zimeanza kuzuka kauli za kubeza beza. Mama rais anasema ni chokochoko. Watu wanadai katiba, maisha yao, it's about our life, it's about our welfare. Mama anaziita chokochoko. Sasa vimeibuka na BBC vidogo vidogo huko chini vinaanza kutumia kauli, mimi sitaruhusu mtu kwenye wilaya yangu. DC unasema una wilaya yako? Nasikia kuna DC mbuzi wa hapa Ilemela ameita juzi waandishi wa habari wa Mwanza, mko hapa mnajua, hamjataka mmeambiwa msitangaze, mnaogopa kutangaza. DC amefanya kikao na waandishi wa habari wa Mwanza, akasema hata ruhusu kongamano la Chadema lifanyike, na akatangaza kwamba hiyo ndio uamuzi wake na uamuzi wa serikali. Baadaye wameconsult huko, sijui nani amewashtua, DC akaita waandishi wa habari akawaambia msiandike hizo habari. Baadaye kweli kongamano likazuiwa, watu wakakamatwa bila sababu, watu wakawekwa ndani. Sasa serikali inataka tuwasikie, lakini haitaki tusikie sisi. Wametunyima kwenda bungeni tusisikike, wanatunyima tusifanye mikutano ya hadhara tusisikike, wanatunyima hata vikao vya ndani tusisikike, hata katiba ambayo ni maisha yetu tusijadili. Haiwezekani. Kuna kadisi kingine huko Ikungi huko sijui anaitwa Jeriburu. Na anasema kwenye wilaya yangu. Wewe una wilaya yako wewe dami. Nani ana wilaya yake? Mimi mkoa eti mkoa wangu, wilaya yangu. Huu ni ubabe unaojengwa na viongozi wa serikali kwa sababu wananchi tumewaachia sana wajinga hawa. Ni usingestahili kutumia, lakini ina maumivu makubwa sana. Sisi tumeumia sana kama Chadema. Tumeumizwa kwa muda mrefu, tuna uchungu mkubwa rohoni. Tunapoona watu wanacheza na maisha yetu, hatuwezi kuongea lugha nyepesi zaidi, kwa sababu lugha nyepesi inaonekana haitufikishi katika malengo ambayo yataliunganisha taifa hili. Kwa hiyo nasema, ndugu waandishi wa habari, sisi kama Chadema tutaendelea kufanya makongamano. Na hapa nalitangazia taifa kwamba kongamano la Mwanza waliliahirisha, hawakulifuta. Sisi tutafanya kongamano wiki hii Mwanza. Tutafanya kongamano kubwa wiki hii la katiba Mwanza. Kama jeshi la polisi litatukamata, basi linikamate Mbowe wa kwanza na viongozi wangu waandamizi wote, hataondoka mmoja hapa. Tutafanya kongamano la katiba, ni haki yetu, na tuko tayari kwa lolote lile ambalo wataliamua. Na hili nasema sio Mwanza tu, tutafanya makongamano ya katiba ya kitaifa kwenye kila mkoa, kwenye kila jimbo, kwenye kila kata, hadi nchi ipate katiba mpya. Na jambo hili halina masiara. Wengine wanasema why Chadema, kwani sio vyama vingine? Vyama vingine ni sio msemaji wao. Kila chama kina utaratibu wake. Sisi kama chama kikuu cha upinzani tunaongoza ajenda ya katiba katika nchi, kwa sababu this is a political inclusiveness process, na kwa sababu ni kitu ambacho ni jumuishi, naomba taasisi nyingine zote, taasisi za dini, mashirika yasiyo ya kiserikali,